بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم أدخل على أهل القبور السرور، اللهم أغني كل فقير، اللهم أشبع كل جائع، اللهم اكسو كل عريان، اللهم اقضي دين كل مدين، اللهم فرج عن كل مكروب، اللهم رد كل غريب، اللهم فك كل أسير، اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين، اللهم اشفي كل مريض، اللهم سد فقرنا بغناك، اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك، اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير. Sadaqa Allahu al-Aliyyul Azim. Ndugu zangu wapendwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tuko katika sehemu ya pili ambayo yazungumzia malengo yanayohusu mwanadamu na nafsi yake, na nilielezea yana kwamba kwa mtazamo wa Kiislamu wa sifa ile ya shumulia tulioizungumza nyuma, mwanadamu ni mmoja, lakini ana pande nyingi. Ana upande wa kimwili, ana upande wa kiakili, ana upande wa kiatifa wa kihisia, ana upande wa kigharaiz na shahawati, ana pande zote. Na mfumo wowote au barnamiji yoyote inayotaka kumlelea mwanadamu kikamilifu ni lazima itilie maanani kila upande aloumbwa nao mwanadamu, na ni lazima ushughulikie kila mahitaji yaliyoko katika kila upande. Sasa jana tulianza na upande wa akili, kwamba hakuna shaka kitu kinachomtofautisha mwanadamu na ziumbe wengine ni akili, na akili ndiyo ilomuweka mwanadamu kwenye makamul karama na makamul khilafa na makamul amana. Ndio aliyostahiki aambiwe walaqad karramna bani Adam, apate ile karama, na ndio ilomuweka yeye katika makamul khilafa, inni ja'ilun fil ardi khalifa, na ndio ilomuweka yeye kupewa amana, inna aradhna al amanata ala samawati wal arda wal jibal, mpaka mwisho. Hii ni akili. Sasa akili haikuumbwa nguvu zake kwa istilahi ya ilmu al-mantiq bilfi'l, imeumbwa na nguvu zake bilquwa. Namaanisha nini maneno haya? Unapoishika mbeu, unaposhika tembe ya nini, ya buru, au tembe ya nini, ya mtama, ukiangalia ile tembe utanena hunu ni mti, lakini Hauyawa mti, ungali ni nini? Ni tembe. Lakini tembe ile ndogo unayoiona wewe ya buru ama ya mtama, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameingiza ndani yake uwezo wa kubadilika kuwa nini? Kuwa mti mkubwa, na ukata, badala ya kuwa ni tembe moya, kesho ikakupa 700 haban. Mburu ulipotia umetia tembe moya tu. Zaidi ya hapo, ishike koko ya buyu, uiangalie utoto wake na hajmi yake, hata nusu nchi haisikilii pengine ile koko ya buyu. Lakini ndani ya koko ile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka istidad na kabilia, maandalizi ya kuweza kuwa ule mbuyu unaouona, ambao haulinganishwi kabisa baina ya mti wenyewe na koko ilozalisha mti ule. Hii ndio maana ninaokusudia bilquwa walaysa bilfi'l. Kwa hivyo hii akili si mbuyu ulimezwa moya kwa moya. Kwa mifano rahisi, ni kama koko ya buyu ilotiwa, lakini lau itapata ardhi mzuri ya kumea, na lau itapewa manosho, itanoshewa, na lau itapata nini, samadi na kupaliliwa na kutolewa uchafu, koko ile yaweza kubadilika ikawa nini? Ikawa mbuyu. Na vile vile ikosapo ardhi mzuri ya kumea, na ikosapo kuhudumikiwa kwa kunoshwa na kwa samadi na kwa kupelelewa na kwa kulimiwa, yaweza kubaki ni koko. Sijui mmenielewa vizuri mpaka hapa. Ni mifano tu, sitaki muitukue moya kwa moya ya kukukaribisha. Hii akili alivyoiumba mwanadamu kwenye zitwa zetu ni ndogo sana ikianda. Ndio ile akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a, iko tupu, lakini ikizowezeshwa yaweza kuwa kubwa na yaweza kufanya mambo ya zituko katika ulimwengu huu. Sasa kazi ya malezi si ile koko ya buru mpaka umee mti, yataka ardhi ya sawasawa inaokubali kumea, yataka kunoshewa, yataka samadi. Haya ndio tunayoyaita ndio mazingira yanayoundwa na mfumo wa malezi wa Kiislamu ama mwingine, tangu ndani ya nyumba akizaliwa ule kijana mpaka kupita katika taasisi za kielimu na mpaka mazingira ya kijamii. Haya ndiyo mbolea zake, ndiyo samadi yake, ndiyo mvua yake, ndiyo udongo wake. Sasa utakuwa kwa mujibu wa matayarisho haya, na ndio utakuta Qur'ani kama nilivyowaambia jana imetumia nafasi kubwa sana kutaka akili ifanye nini? Izowezeshwe, ioneshwe aya za Mwenyezi Mungu. Afala yaqilun, afala yatafakkarun, qul indhuru, mpaka mwisho. Hiyo ni nukta ya kwanza ambayo nimependa kujazia jana. Nukta ya pili, kujizowezesha. Jana nilishiria mifano tu ya kijamii, lakini leo nitaka kuja kwenye kielimu. Moja katika kuiboresha akili baada ya kuiboresha ni kuiwekea mikakati namna ya kuiongoza, sababu akili ni chombo, ni kama bunduki, ni kama bomu. Kikiboreshwa peke yake kitakuwa kikali, lakini chaweza kikatumika mahala ambapo sipo. Sasa sio tu twahitaji katika mfumo wa kimalezi wa Kiislamu kuiboresha akili, twahitaji kuipa mwongozo akili baada ya kuiboresha. Itatumika wapi na kwa maslaha ya nani na kwa kujenga lipi akili ile itatumika.
Na vipi mwanadamu atajizowezesha kuamiliana katika miamala yake kwa zipimo za kiakili? Napenda muzingatie mambo haya ambayo mwayasoma kila siku kwenye Qur'ani. Hata mtu ambao Kiarabu chake nje kutahaja yayua haya, lakini napenda leo muyaweke katika msururu, muyaangalie. Mahala kadha wa kadha Qur'ani imelaumu fikra ya kufuata wazazi. Sikwambii ni aya moja au aya ya mbili au tatu ama nne. Na utaona mara nyingi katika mijadala ya mitumi na wafuasi wao, wakati walipokuwa wakipewa hoja za kiakili, utetezi mkubwa walokuwa wakiitetea nao wale kaumu zao ni kwamba inna wajadna abaana. Na Qur'ani ikiwakanya kwamba masala ya inna wajadna abaana katika kamusi ya mfumo wa kimalezi ya akili ya Qur'ani haikubaliki. Iweke hiyo, nitairudia. Aya kadha wa kadha mwaweza mkaziona. Pili, mukisoma nyinyi pia kwa mato yenu mutaona kwamba Qur'ani imeshambulia sana misingi ya kufikiri ya kufuata wengi hunena nini, sio tu kufuata wazazi. Masala ya kufuata nini? Wengi, kwa lugha ya leo wengi wape. Yani kwa lugha nyingine, masala ya Muislamu kufikiri katika jamii kwa kufuata mwenendo wa wave, amwaji zile mauji yenda wapi, wave yapiga wapi, wewe wenda hapo. Qur'ani imekataa na imewatukana watu wenye tabia hii, na imekuja kuonesha kwamba kipimo cha ukweli na usawa na batili na nini hakifuati kabisa idadi. Walakinna aktharahum la ya'lamun, walakinna aktharahum la yaqilun, walakinna aktharahum kadha, kisha wa qalilun min ibadiya shakur. Wekeni msingi wa pili hono, na napenda mukitoka hapa mufanye utafiti zaidi. Qur'ani kwanza imekataza mantiqu taqlidil aba, mantiki ya kufuata wazazi. Wazazi kwa maana pana hapa, si wazazi kwa maana ya babako na mamako walokuyea. Wazazi hapa ni kwa maana ya waliopita, wazee waliopita, na nitakuja kuieleza. Pili, Qur'ani imekataa kabisa mantiki ya kufanya wengi ndio kipimo cha nini, cha usawa, imekataa. Tatu, ukisoma Qur'ani ndugu zangu, utakuta imeshambulia sana masala ya dhana, masala ya kufuata dhana. Nadhani, nafikiri, yawezekana. La tattabi'u adh-dhanna, imetuambia Qur'an, bali imetuambia dhana nyingi ni ithmun, ni madhambi. Na Qur'ani ikizungumza yazungumza kwa zipimo, haimaanishi kila dhana ya kosa, haimaanishi hivyo. Na ndio Mwenyezi Mungu hakunena kila dhana ni madhambi, amenena aktharu dhann, dhana nyingi ni za nini? Ni za madhambi. Iko moya mbili yaweza kupata, lakini ikiwa dhana nyingi za tupeka kwenye kukosa, haifai msingi na kipimo cha kufikiri katika jamii ya Kiislamu kutumiwa msingi huu, msingi wa dhana. Ngapi hizo jamanini? Tatu: kufuata wazee, kufuata wengi, kufuata nini? Dhana. Aya tungu mzima. Kinyume chake Mwenyezi Mungu atuambia tufuate elimu. Elimu hapa si maana ya sayansi wala nini. Elimu yani hakikisha kitu mpaka ukifikishe 100%. Ndio ukaona Mwenyezi Mungu atuambia wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, usifuate. Hii ni kama Ni kama kuambiwa usizini, ni kama kuambiwa usinwe tembo. Haya pia ni madhambi tu ayafanya kila siku, na wala hatumuoni afanyao madhambi haya sisi kwamba amefanya madhambi. Wala takfu ma laysa laka bihi ilmun, usifuate, yani usitukue hatua, usijenge fikra kwa kitu ambacho kwamba ma laysa laka bihi ilm, huna elimu nacho. Masala nimesikia, masala jamaa hunena, masala huneneka, masala ndivyo yanavoneneka. Haya si misingi ya kifikra katika jamii ya Kiislamu. Wala takfu ma laysa laka bihi ilmun. Kwa nini? Mwenyezi Mungu amekupa zombo za kufanya uhakiki mpaka uipate ukweli wa ile habari. Ndio Mwenyezi Mungu akwambia inna samaa wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Zote hizi utakwenda kuulizwa kimoya kimoya, ulikitumia vipi? Umepewa mato, umeona kwa mato yako ama wewe ulikiona kwa mato ya wengine? Wewe mato yako yakwambia ile ni blue, lakini jamaa hunena ni green. Sijui ziko hizi, msitukue mifano vile ilivyo. Wewe sikio lako lasikia hii ni nini? Hii ni sauti ya kadhaa, lakini jamaa hunena si sauti ya kadhaa, ni sauti ya nini? Hadha ni mushkila. Ndio utakuta aya niloanza nayo, watu watakapokupekwa motoni, Mwenyezi Mungu atulinde na moto katika mwezi huu wa Ramadhani, atujalie ni katika wale utaqaihi minan nar, sio watu watakapokupekwa motoni siku ya Kiyama, wale malaika wanaoshika funguo za moto na milango ya moto watakuwa wakiwauliza kila yao, sio kullama ulqiya, nena ile aya faujun sa'alahum khazanatuha alam yatikum nadhir, vipi jamanini nyinyi, mbona mmefika kiwango hiki cha kufika motoni? Malaika wauliza watu wa motoni, hamukufikiwa na mwenye kuwahofisha na mwenye kuwaambia matokeo haya? Watanena bala, watakiri walifika, mitume walikuya, zitabu ziliteremka, wale alamiruna bilmarufi wanahuna anil munkar walituambia nini, lakini sisi tukakanusha, tukanena ma anzalallahu, Mwenyezi Mungu hakuteremsha kitu chochote. Sitaki hapo mimi. Sasa wakati wa mayuto, mayuto ni nini? Kuyuta ni kwamba ulikuwa na fursa ya kutumia kitu usikitumie, ndio maana ya kuyuta. Wa ila asokuwa na fursa hayuti. Mathalan, Mungu alikupa siha kwa miaka, baadaye akakupokonya, utayuta kama siha ile hukuitumia kwa manufaa yako. Mungu alikupa pesa, ni fursa, hukuzitumia, utayuta. Lakini mtu alozaliwa maskini mpaka akafa maskini, hakuna siku atayuta nene nimeyuta. Kwa nini? Kwa nini? Yani fursa gani? Sasa hawa wako katika makamu ya kuiyuta. Na ayutao, nisikilizani vizuri sana hapa. Ayutao siku zote huyuta kwa sababu alikuwa na kitu na fursa nacho, hakufanya nini? Hakukitumia. Ndo akanena waqalu lau, hapa kwa maana ya tamani, ndio hiyo ya nadamu. Lau hairudishi kitu tena, ubaki lau nilifanya lau, kama wale wachezaji mpira, lau aliupiga katiti tu kwa huku ungeliingia, lakini haukuingia na haurudi tena. Ndio ile waqalu lau kunna nasma'u au naqilu ma kunna fi ashabi sair. Lau tulikuwa twaziona rangi kwa mato yetu, hatuneni watu huziona iye. Lau tulikuwa twasikia sauti kwa masikio yetu, hatutegemei watu hunena niziko iye. Wakadhalika wa au naqilu, na twazitumia akili kisawasawa, ma kunna fi ashabi sair, hatungekuwa leo tuko katika jopo la watu wa wapi?
Kinyume chake kwa lugha ya kiusuli, mafuhumu yake ni maana kuzitumia akili na kutumia mato na kutumia masikio ni sababu ya kuingia peponi, kwa sababu ikiwa kutozitumia ni sababu ya kwenda motoni, itakuwa kuzitumia ni sababu alal akali, sikwambii ni sababu ya kuingia peponi, ni sababu ya kutoingia motoni. Na ukitoingia motoni pahala pengine wapi? Hakuna, isipokuwa madhhabi ya Mu'tazila peke yake. Lakini madhhabi yote ya Kiislamu siku ya Kiyama sehemu ni ngapi? Ni mbili peke yake, ni janna au nar. Asokuweko peponi uko wapi? Motoni. Asokuweko motoni uko peponi. Mu'tazila wana rai yao mahala pao, wao wanena kuna sehemu ya tatu, si motoni si peponi. Kuna watu watakuwa hawako peponi hawako motoni. Ni mijadala mirefu ya kiakaidi hiyo. Ala kulli hal, kwa hivyo ndugu zangu, mantiq ya kufuata wazee kwamba ndiyo hoja bila ya kujenga elimu. Hapa napenda sana kubainisha, lakini wengine hukwambia mbona mitume wamefuata wazee? Ule anena millata abi, sio nimefuata mila ya nani? Ya babangu Ibrahima. Katika aya nyingine millata abai Ibrahima wa Ishaqa wa Yaquba wal asbat. Hatujakatazwa kufuata walotangulia mutlaqan. Hapa ndio nataka kuweka wazi, bali mukadima yangu ya kwanza, asije mtu akanambia leo pia nagongana tena, bali malezi ni kurithisha yalokuweko kwa kizazi kuyapeka kwa kizazi kingine. Na maana ya kurithisha ni nini? Ni kuwataka kizazi kinachokuja kiendeleze yalokuweko kwa nani? Kwa wazazi wao. Si ndio maana ya malezi moya nilizungumza mwanzo wa darasa. Sasa na leo ustadhi, mbona watuambia Qur'ani yakataa masala ya kufuata? Masala ya kufuata kitongo hakuna. Naam, Nabii Allah Ibrahim alikuwa mwema, Nabii Allah Yaqub alikuwa mwema. Baada ya kuthibitisha kwa akili yangu na fikra zangu kwamba huyu alikuwa mwema, nitamfuata. Lakini pia katika kumfuata kwangu mwanzo nimetumia nini? Akili. Ama tu namfuata kwa sababu ni nani? Ni babangu. Ha. Au namfuata tu simandi ya ule mwenye beiti ya Qatrun Nada, idha qalat hadhami fasaddiquha fa innal qawla ma qalat hadhami. Akishakunena shekhe, basi nyinyi fanyeni nini? Sadiqini tu. La, yaingia akilini kwanza ayanenayo baba, ayanenayo shekhe. Pili, haya ayanenayo yako katika cycle ya ikhtisasi yake. Mfano, kesho aje shekhe apande hapa awe hutuambia corona huambukiza hivi, haiambukizi hivi. Mkiweko msikitini mwaweza kupanana mikono na Mwenyezi Mungu tawalinda tu. Wewe shekhe, si ikhtisasi yako uambukizaji. Wewe ikhtisasi yako ni nini? Ni hukumu shar'i. Hatukufuati wewe hapa. Kila jambo jamanini lina mtu wake wa kufuatwa. Kama yapo daktari akataka kuzungumza mambo ya haidhi, tunamwambia daktari, tafadhali, si ikhtisasi yako masala ya hukumu za nini, za haidhi. Wewe ikhtisasi yako ni masala huyu mwenye haidhi ataka kupewa dawa atibiwe kama haisimami haidhi yake, lakini ataswali vipi? Atatawadha kila swala? Akitanganya swala mbili, je, atatawadha ama aweza kutanganya? Na masala hayo si ikhtisasi yako, twakuheshimu na sayansi yako. Sijui tumeelewana vizuri sana. Katika moja, napenda ndugu zangu kuinasihi nafsi yangu na nyinyi, katika uhodari mkubwa wa kutumia akili katika jamii ni kujua kila habari utaitukua wapi.
Mwenyezi Mungu ametuambia katika Qur'ani, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Baadhi wanena ahlu dhikri, yani ahlul ikhtisas. Kwa hivyo masala ya kidaktari, ahlul ikhtisas ni nani? Ni madaktari. Masala ya kisharia, ahlul ikhtisas ni nani? Ni mashekhe. Masala ya sijui kadhaa ya mazingira na mbu na nini, watu wa ikhtisasi ni nani? Wa hakadha. Tusitanganye na tusiwakubalie. Kwa hiyo pia kukubaliwa ndio huenda tukapotezana. Tusiwakubalie watu wasokuwa na ikhtisasi kwenda kuingilia mambo ambayo si ikhtisasi yao. Naam, waweza kunukuu ahlul ikhtisas. Pia sifahamike makosa, aweza kuya shekhe akazungumza masala ya kidaktari kwa kumtegemea nani? Daktari, kwa kumnukuu yeye amenena hivyo, si mimi naona hivyo. Au awe yeye amesoma kote kuwili hayo masala mbali, musinitie maswali hayo. Atakuwa pale anapozungumza sasa si shekhe tena, azungumza kama nani? Kama daktari, kama ikhtisasi yake. Kwa hivyo ndugu zangu, masala ya kufuatana haya, kwanza twataka isiondoke akili hata kwenye kufuata. Penda mupashike vizuri sana hapa. Hujakatazwa kufuata wazazi, hujakatazwa kufuata mashekhe, lakini wakati unapofuata akili yako iko kivipi? Leo kuna shida sana, leo kuna shida. Zamani hata huku kwetu tukiwasikia wazee wetu wa zamani, ni nani ata identify huyu ni shekhe katika jamii yetu huku makwetu? Mathalan leo daktari mpaka ayapo akaqualify akafungua hospitali pale yake, au akaingia kule hospitali ya serikali akafanya nini mpaka akaweza kuwa na tendekeza za kushika kisu na kupasua matumbo ya mtu. Kuna process. Usiniingizie corruption, la, si tunazungumza process. Kwaweza kuna corruption nchi hii na corruption, lakini si kote kuna corruption. Mfano ana na level pia ya process ile itamwambia aweza kufanya mpaka wapi. Kwa hivyo kuna nasi hatoshi tu kuvaa zile nguo za nasi akaya akaambiwa nasi, ahitaji awe amesomea unasi katika chuo kilichotambulika. Aisitoshe, akitoka tu hangii moja kwa moja kazini. Kuna kazi fulani si kama kazi zote, kama mawakili, kama madaktari, sijui na wengine mtajaza nyinyi. Haitoshi tu certificate, kuna na bodi fulani sijui huitwaje, ni lazima zije zikufanye nini, zikubariki kwamba huyu sasa aweza kuwa wakili, huyu sasa aweza kuwa nani, daktari. Wapewe leseni na wanana kurenew kila baada ya nini, ya muda. Sasa tuje kwetu sisi mashekhe hupita process ipi? Mpaka wakapata tikiti ya kutoa fatwa, na jamii ikawa inakuwa na confidence kunena huyu aqualify kutufanya hivi. Kweli mimi na wewe twaweza kunena huyu daktari afaa kufanya operesheni kwa sababu tu amevaa yale makoti ya kidaktari na amevaa zile dude za kupima? Ni watu gani wanenao? Kuna bodi wana elimu zaidi yake yeye, ama ni ndo wanaokwenda wakamtahini. Sisi kwetu ni sisi watu wa barabara, jamaa uteremsha zitu kule, hakuna mwenzao hapa hamu. Zitu gani? Nakumbuka tulipokuwa twasoma madrasa, tatole kiswa kidogo. Tulipokuwa twasoma madrasa, mimi na ndugu zangu marafiki yani, wengine vijana za ndugu zangu. Sasa kufungua madrasa, wengine tukisafiri tukaenda Mombasa, grupu tufuatene. Kiarabu hakipande hivyo.
Sasa mifumo ya zamani, afadhali jana wa yeo huzungumza sana Kiarabu. Sisi wakati wetu tulikuwa Kiarabu tukisikia zaidi kuliko kuweza kukinena. Kwa hiyo unaweza kumpata mtu amesoma mpaka maliza thanawia hajaweza kucommunicate kimazungumzo, aandika, asoma, afanya kila kitu. Sasa tukitembea kule Zibokoni wapi, tukidai twazungumza Kiarabu, tukipanga sasa kwamba sisi taka jamaa kitoka tu wanazungumza Kiarabu. Kitu kimoja tulibahatika, tulikuwa tumehifadhishwa kasida nyingi za mashairi. Sasa sisi tulikipokezanya zile kasida, sasa ile burda na kemwali kinua yani na amin tadhakuri jiranin bidhi salami, tena huizungumza vile kama kuneno leo mazajta jamaa njara mimukulatin bidami bwana. Sasa jamaa kipita tuangalia utuona jamaa sikiza jamaa teremsha Kiarabu kweli. Sio basi ushuke na beti amhabati rihu min tilqai kadhimatin, ule wanaonuka wa aumadha albarqu fi dhalmai min idhami, ule uruka famali ainayka in qulta kufufa hamata wa ma liqalbika in qulta istafiq yahimi. Sasa jamaa, Ayatullahil udhma, sasa mujtahid, hakuna mwenzao, si ndio zipimo zetu hizi? Kwa kuwa mtu nene Kiarabu kwa kuwa mtu amehifadhi Qur'ani, hafidh, kushuka nalo kara zima. Hii ndio zipimo za elimu. Na ma kulli ihtirami, hafidhul Qur'an ni hafidhul Qur'an, lakini laisa aliman. Ndio Mtume asema waruba hamili fiqhin ila man huwa afqahu min. Hadithi ya Mtume, huenda ule alozihifadhi hadithi na Qur'ani endao kumpekea mtu ambao ni muyuzi kumliko yeye, amwambie hala isome hiyo hadithi uliohifadhi, ha tafsiri yake ni hii, wewe hifadhi mimi kufasiria. Sio umefahamu? Ila man huwa afqahu minhu. Sasa zamani nimemsikia shekhe wetu uko hai Dr. Ahmad Khatib akinielezea Kiswahili hapa, sijui ni Said Ali Badawi ama ni nani, baada ya kusomeshwa na shekhe lake Sheikh Al-Muawi, Sheikh Ali bin Muhammad bin Ali Al-Muawi, alifanya karamu nyumbani, akaalika wanazuoni sijui 7 wa 8, kisha akawekwa kati, kisha akawaambia yeye nataka kumpa ijaza, yani yeye nataka graduate huyo, kwamba nimemsomesha nimemshiba mimi, huyu ashakuwa, lakini nataka na nyinyi, si mato yangu peke yangu hayataki. Kama ile mnenao yeo, sijui leo enda ku defense master, sijui PhD, yale yale yalikuweko huku. Sasa wale wakamuanda kwenye Qur'ani, kwenye qiraa, kwenye tafsiri, kwenye ulumi, kwenye hadithi, kwenye nahau, kwenye balagha, kila mmoja mtupia kwa upande wake, mpaka wakafika masaa mawili matatu, wakamwambia shekhe wake, huyu tumekupitishia, mpe. Ndipo watu hapo Kiemba akafanya nini? Akampiga. Sasa ndio leo ukisikia mtu amepewa ijaza ni hiyo. Hata hii degree leo yaitwa nini Kiarabu? Ijaza. Hoko nde ni hivyo hivyo, kuna nidhamu. Si mimi na wewe, ni wale walioko yulake. Sasa haya mamoya yatuletea sisi kwamba ndarandara huku nisingie sana. Leo imekuwa ni shortcut. Mtu leo amekwenda amedosa, amefanya kazi ile imeshindwa, amefanya kazi ile imeshindwa. Shortcut ni ipi? Ni ndevu na kanzu na tasbihi, imeweza kuwa shekhe to watu fatwa taratibu shekhe, na taka kujenga nadharia zake ma sabaka biha min ahad. Hata Imam Shafi mwenyewe hayamtangulia na nadharia hiyo. Ataka kumwambia mtu atakazi usifanye kazi, sijui Mungu yuko Mungu. Ukiangalia mambo mapia mushkila hadi mushkila kweli. Angalieni jamaa, yani vipi twatembea na wewe hutaki kujali yoyote tu, maadamu amekuwa una sauti nzuri, lakini ule ustadhi amehifadhi Qur'ani. Kuna watu wamehifadhi za Bob Marley pia, kuhifadhi hafidhul Qur'an, yoyote anaweza kuwa hafidhul Qur'an. Mahtirami nisifahamike makosa, naheshimu mahufadhul Qur'an, lakini hafidhul Qur'an si alim, si alim wa Qur'an.
Aweza kutiwa kwenye nini ya aya akenda msobe msobe, na ndio ile mara aweza kwenda kwenye nadharia. Mimi nitawapa mfano mmoja bila kufasiri leo, nendani mkafanye utafiti. Yani sote sisi hapa huzungumza masala Uislamu halalisha kuoa wake wawili na watatu na wanne, ndivyo mnavyoamini ama sivyo? Ha? Kuna sharti yoyote ya kuoa mke wa pili? Si mpaka tu uwe na uweze tu, sio? Kuna nyingine? Mimi nitawaambia leo hamwezi kuoa, na kwa aya ya Qur'ani. Qur'ani imewaruhusu peke yake kuoa wake wawili wenye mayatima ambao hawana msaidizi wa kuwalea. Anenda kaizengei aya uifasiri umpate hafidha akutoe kwenye mtego huu. Anena ile aya kabla ya kunena si usoma pale fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna. Ha, lakini rudia nyuma ala unene ustadhi. Fa in khiftum an la ta'dilu an la tuqsitu, sio fil yatama. Kabla ya khiftu ya kule kuna khiftu ya huku mwanzo ya aya, mukicha mutashindwa kufanya uadilifu kwa mayatima, hapo fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba. Fa in khiftum ya pili an la ta'dilu. Mimi naitaka hii ya kwanza sharti, faman kana maridhan au ala, ndio huruhusiwa kula. Ama huruhusiwa kula yoyote? Haruhusiwa kula Ramadhani ni nani? Ni ima awe maridh au ala. Kwa hivyo haruhusiwa kuoa wake wawili yoyote, ama ni mwenye mayatima? Ha? Taratibuni zataka aya kupekuliwa hizi. Bendo ukasome hii aya, mazingira yake, sababu nuzuli ilikuwa ni gani, riwayat zasemaje, na si kwamba wanazuoni hawakuyaona haya neno mimi, wameyaona wameyajibu kabla mimi siyazawa. Tupo vizuri, lakini ya wapi? Pili, niwape mfano. Waweza mtu kuja kukutolea kwenye Qur'ani kwamba sayu baina safa, maneno nimewambia, asayu baina safa wal marwa si wajibu katika haji. Waweza kwenda haji usifanye sa'i. Kimuuliza nini dalili? Aya ya Qur'an. Yasemaje aya ya Qur'an? Inna safa wal marwata faman hajja albayta au fala junaha alayhi. Hii Safa na Marwa ni tangavu za Mwenyezi Mungu, atakaye kwenda haji akitaka aweza kufanya sa'i. Hii lugha ya akitaka yamaanisha nini? Si lazima. Fala junaha, hana makosa kama ataka, yani umekula, kama ataka kunwa juice kunwa, kama hutaki usinwe. Sasa mbona katika fiqh nyinyi mtwambia as-sa'yu baina safa wal marwa ni nini? Ni wajibu. Mumetegemea wapi? Sasa hizi hupoteza watu na nini, na ndio utakuta leo mara mtu ameinuka na nadharia kama ule mwa nena kuswali haifai kama kwenye Uislamu, sio lazima. Alipoulizwa kwa nini, akanena fawailun lilmusallin. Adhabu ya nani? Sasa mwenye kuswali itakuwa hufaa ama haifai? Sijui tumeelewana jamanini, turudi kwenye mada. Kwa hivyo katika kiungo muhimu, na wapa mifano mingi. Jana kuna baadhi ya watu safarini wanipigia simu wananiambia, ustadhi, punguza mifano mingi, lakini sasa sharti tu balance, sio muione ile fikra. Yote yamesababishwa na nini haya kwenye jamii? Kwa sababu akili haikutiwa kwenye jamii. Wakati unaofuata wamfuata nani? Na unayemfuata, hata mimi umekuja kunisikiza mathalan, huna uhuru wa kunisikiliza 100% Sheikh Nenalo. Una wajibu wa akili yako kutuja na ufanya nini nayo yanena. Lazima tujizoezeshe, na ndio utakuta katika mii yetu tumejenga fikra kwamba kila mtu afuatana na mtu mfuete, sababu sisi hatuna kitu jio hiki. Utasikia tu jamaa kuambia siku hizi kwa unafuata na fulani umeingia kwao. Sio? Mara utasikia waambiwa siku hizi umesikia wa darasani msikiti fulani, umezekwa. La, haimaanishi kwa kuketi kusikiza darasa hapa wewe umezekwa unifuata mimi.
Sijui umeelewa? Hii ikidulisha kitu yadulisha nini? Kwamba sisi twapenda mno kwamba hata ukifuatana na mtu basi wewe umfuate yeye 100%. Hata ukienda kusikiza darasa la mtu basi wewe ushakuwa nani? Nyinyi wanasiasa husikiza hutuba zao wote ama hamusikizi? Sasa nyinyi mko ODM, mko nini, mko zama zote? Si kila mwana chama chake, lakini akiwa ule kule huzungumza wa chama cha kule, hutosikiza hutuba yake? Mujarrad wa kusikiza hutuba yake ushakuwa ni chama chake. Hii yote ni kuonesha kwamba akili haifanyi kazi. Zipimo za habari. Yale Mwenyezi Mungu ametuambiaje katika Suratul Hujurat? Ya ayyuhalladhina amanu, ile in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyan. Habari utaipokea vipi? Umepisana na mtu, billahi alaikum, sote tumeanguka kwenye makosa haya. Umeamka asubuhi wewe, simande wenye kunena ya Fatah ya Razak, umekunwa chai, ukitoka mlangoni umepambana na jamaa. Jamaa umepambana naye, aye kunani? Umesikia habari leo? Kuna kadha kadha kadha. Shekhe, umetoka nayo habari wewe, na wewe umewaambia watu 10 baada ya yule. Kwa kipimo gani? Ule alipokuambia uliichunguza kabla hujajipa ruhusa nafsi yako kuisambaza? Je, kama ilikuwa ile habari si ya kweli na wewe ushawafikishia watu 10, damage ya mara 10 ulioitia wewe, ni nani atakuwa responsible? Inna as-sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Neno dogo laweza kusambaa likadestroy familia, likasababisha mpaka kesho watoto kupotea na kuingia kwenye drugs. Nyinyi mkawaona tu wale vijana wameingia kwenye drugs, kumbe kuna neno la mzee wakomeze kuzikwa ndio walosababisha mpaka kuvundika wale vijana kupotea. Hayo madhambi yote nani atayabeba? Hatarini hunu ulimi jamanini, watu wawe na hadhari nao sana. Kalima chaweza kuvunda ndoa mume na mke. Kuvundika kwa ndoa ile ikasababisha vijana kupotea, wakakosa mlinzi. Kupotea kwa wale vijana wakasababishwa mpaka kwenda kuingia kwenye drugs, mpaka kesho ukawaona si wanadamu katika hii jamii. Ukirudi kwa mfululizo, ukifuata ukifuata, sababu ya yote wale ni nini? Neno. Na alolinena aweza kuwa ni khamsu salawati na tasbihi, na hana habari kamwe yeye kwamba kuna siku yeye alisukuma kombora akatanatana kila kitu mahala. Kalima. Hadithi ya Mtume sema vipi? Zilindeni ndimi zenu, kwani watu watatubukizwa katika moto wa Jahannam isipokuwa tu ni kwa sababu ya mavuno ya ndimi zao. Hii hadithi ya mwisoma kila siku, illa hasaidu alsinatihim, mavuno ya ndimi zetu ndio yatatutubukiza wapi? Motoni. Hatari Sheikh. Zipimo za kutumia ndio hawa wakanena, waqalu law kunna nasma'u au naqilu ma kunna fi ashabi sa'ir. Kitu cha mwisho nimalizie leo kwa dakika zilizobaki, nimewaonesha kwa hivyo akili atakaitumike. Ili kuitumia akili, kuna zitu katika jamii lazima tuziondoshe. Zitu gani? Fikra ya kufuata wazee ni moja, huwa akili gani? Fikra ya kufuata watu wengi hunena iye ni moja, huwa akili katika jamii. Nyingine, fikra ya kufuata dhana, nimesikia, huneneka. Zote hizi ni zitu zataka zipunguzwe katika jamii. Fikra ya atasarruu bilhukum, kufanya haraka kuhukumu jambo. Amekuya mwanamume kwangu, ni mfano, sihitaji mtu kwamba amekuya kweli, amekuya kama ustadhi. Ustadhi bana, mke wangu ametoka nyumbani bila idhini yangu, huyu mwanamke hukumu yake ni nashi za tu. Taratibu shekhe, taratibu. Wewe umempa hukumu ule, enda kuitekeleza, enda kumdhulumu mwanamke. Hii ndio atasarru bil hukm.
Hal istamata ila tarafi al-akhar, umesikiza upande mwingine, umepata dhurufu na haithiyat za mwanamke kutoka kwenye ile nyumba. Ni mfano huno, si tunao sana tu. Mtu amekuja kushtakia tu, bana, ule jamaa mimi amenijepea, amenipokonya kila kitu. Ah, dhalimu mkubwa huyo, nyinyi kutoka utakaza dhalimu. Wewe umejua dhurufu za ile hukumu, umejua mambo yanayoendelea mpaka yakafika pale, kwa sababu umesikia tu kitu kimoja tu, wewe umentaliq watoa hukumu hii yako hii, atasarru bil hukm. Qur'ani imetufundisha tupeleleze, tuchunguze, tufuate, na pia si lazima utoe hukumu. Imefika wakati umeshindwa kubainikiwa na ukweli, wata mwambie mtu, mimi hapa nilipofika siwezi, tafuta mtu mwingine. Sisi twaihukumia tu, twaitolea hukumu. Hizi ni katika zipimo za makosa tunazozitumia. Pili, ndugu zangu, akili someshwe. Leo hapa nataka kumaliza, kwa sababu akili ina nguvu, lakini yapotoka ikikosa mielekeo. Anayesoma siku zote ana mpangilio katika kutumia akili yake, kinyume na asosoma. Haijalishi amesoma nini. Mtu yoyote aliyesoma, inshallah amefanya digrii ya kutibu wanyama, inshallah amefanya digrii ya kusoma haya mai ya pwani yakoje, tayari hoyo ni muthaqaf wanamuita. Kwa nini? Kwa sababu ile niliyowaambia methodology. Kumbuka niliwaambia methodology katika kila elimu, sawa usome elimu za sayansi hizi za nini za madaktari na injinia, somea ualimu, somea kila utakachokusomea, ndani lazima kuna kitu huitwa nini? Methodology. Methodology nini? Ni muongozo wa kuiongoza akili yako jinsi ya kutembea katika kufikiri. Mwongozo, utembea vipi? Wataka kuchunguza mai ya bahari, utafundishwa mai ya bahari, lakini automatic ni system ishaingizwa kwenye akili yako. Utaanza wapi? Utakwenda wapi? Utaweka ihtimalat 4 5, utathibitisha moya baada ya moya mpaka itakayokubaki utanena sababu ya kuyaa mai na kufuma ni hini. Hiyo ni methodology. Hiyo utakuja kesho pia mtu akikwambia jirani yako kutukana sana, utatukulia kama muyao wa bahari. Aweza kuwa huyu ni mrongo ulizulia. Aweza kwamba huyu amesikia sauti ya mtu hufanana na nani? Na jirani yangu. Aweza kuwa alikuwa wakifanya dhihaka naye akamrudishia dhihaka, ametukua amekuwa kuniechea. Aweza ihtimali tano. Si ndio hii methodology mnaofundishwa jamanini kwenye tajruba za kisayansi? Utaweka zile ihtimalat. Aweza, kisha moja moja tuithibitishe kwa dalili. Kul hatu burhanakum. Kwa hivyo yoyote anayesoma, haijalishi amesoma nini, yachangia kiasi kikubwa kuiframe akili yake kwa methodi za kufikiri na zipimo na hatua za kutembea. Ndipo pale tukaja tukanena hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Bwana Mwenyezi Mungu akwambia hawafanani katika nini? Mwenyezi Mungu hakunena katika nini? Chochote ukimweka ayuwao na asoyua nzitu ziwili tofauti. Katika kupokea habari ayuwao ni tofauti na asoyua. Katika kutoa habari ayuwao na asoyua ni tofauti. Katika kupima mambo ayuwao na asoyua ni tofauti. Mpaka katika kureact, hata akikasirika hata ni ayuwao na asoyua ni tofauti. Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun innama yatadhakkaru ulul albab. Basi wenye kukumbuka zaidi na utamu zaidi ni pale elimu inapotanganywa na akili zikafanya kazi pamoja. Ndio hiyo innama yatadhakkaru ulul albab. Inapotanganywa elimu na akili, hono mujtama utakuwa ni mujtama twautarajia mambo makubwa mbele yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, walhamdulillahi rabbil alamin.